Shika Adabu Ward.
KK Original, Shika Adabu Ward.
Daniel Ogechi, Timbwani Ward.
Hustler oye! Sofia Migui from Timbwani Ward.
UDA. Kwa majina ni Samuel Etiana aka Kijana Mwepesi.
Timbwani hoye! Kwa majina anaitwa Salim Junior, Timbwani Ward.
Athmani Ngenya, Timbwani Ward, hoye!
Swale Tilala, Likoni Ward, hoye!
Deno. Deno.
Likoni hoye! Kwa majina anaitwa Abdurrahman Omar, Mtongwe Ward.
UDA hoye! Kwa majina Mohamed Break, Shika Adabu Ward.
Harambee! Kwa majina Rajab, Timbwani Ward.
Mtongwe hoye! Kwa majina ni Ali Fujo AK Zanda King, Mtongwe Ward.
Shika Adabu hoye! Kwa majina Mohamed Majisu. Likoni hoye! Kwa majina Mujo David.
Timbwani hoye! Kwa majina naitwa Suleiman Salim Mwanganga aka Sulenga.
Harambee! Harambee, mnasema Hustler. Harambee! Majina ni Evans Momanyi, ni MCA Timbwani Ward. Naomba kwa dakika moja.
Hakuna dakika.
Jina langu ni Omar Shalo, nasimama kama mbunge katika eneo bunge la Mvita. Sasa nataka kumtambua naibu wa rais William Ruto, nataka kumtambua gavana wetu Hassan Sarai na timu yote ambayo tuko pamoja. Tuko tayari kwenda na UDA. Kumebadilika ama tujabadilisha? Tumechukua kura. Tuungane pamoja tuweze kuhakikisha tumeleta mabadiliko, tufanye kazi pamoja, tumsupport Hustler na tuingie pamoja kwenye serikali ya mahustler. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Likoni hoye! Likoni hoye! Wacha niamkue kisawasawa ya Kilikoni. Assalamu alaikum. Hustler hoye! My dear President to be 2022, Dr. William Ruto, allow me to say this. Mudavadi, Kilonzo na wale wengine hatutakuwa na handshake come 2022. If they want today, wakushike mkono wakuweke president. Ama si kweli? Mnataka handshake tena? Mnataka handshake tena? Na pia ninawapa salamu kwa wale ndugu zetu ambao wamefariki. Tunataka kusema Mzee Mwahima, tunakukumbuka na tunakupenda na tuko pamoja. Mimi naitwa Abdulsalam Kasim, nataka useneta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sharifa Kasim Mwamzandi nawania kiti cha County Representative Kwale County. Asanteni sana.
Hustler oye! Hustler oye! Hapa ndio nyumbani Likoni, ni Wanyonyi Dominic, na nina ujumbe kwa Hustler, kwa watu wa Likoni, na kwa vile ni nyumbani, nipe ruhusa niwaambie Hustler, wilibaro zenye ulikuwa unapatia kule watu Likoni pia wanahitaji bodaboda, baiskeli, zile ni dryers, mashine za car wash, pia Likoni tunahitaji. Karibu sana Mheshimiwa Ruto nyumbani.
Wewe wapi? Hustler oye! Hustler oye! Hustler oye! Mimi kwa majina ni Abdalla Miraj, nagombania kiti cha useneta hapa Mombasa County. Asante.
Mama.
Na madawa ya kulevya. Massive muko, Massive muko. Twataka rehabilitation center, Mheshimiwa Rais, tuwasaidie wa masla. Kura zetu 10,000 zimepotea hapa ndani, tuwasaidie. Asanteni sana. Wangapi watanipeleka Nairobi? Wangapi watanipeleka Nairobi kama mbunge wenu Domoko? Wangapi? Hii barua simpi leo, mumeniambia nimpe barua, simpi leo, nampelekea Nairobi. Bwana Rais, uko tayari nilete barua Nairobi? Wangapi wako tayari nipeleke barua Nairobi? Asanteni sana, asanteni sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Miraji Abdillahi aka Mama Haki Suluhu ya Mombasa. Nataka nimkumbushe naibu wa rais alikuja pale Caltex, yeye na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akafanyia mchango madaktari wetu 20 ndani ya Likoni Sub County. Na leo hii sisi kama watu wa Mombasa twajivunia ndani ya Likoni tuna madaktari zaidi ya 20. Lakini naibu wa rais, nataka kuleta kilio cha marehemu mzee wetu Mwahima. Mzee Mwahima alisema, tafadhali, sawa, Mwahima ulikuja ukapeana title deed 75%. We have the rest of 25% from Maweni mpaka Maweche. Naibu wa rais, watu wa Likoni wameibiwa mashamba yao. Kule Bububu wameibiwa mashamba yao na mbunge ambaye anafanya kazi sahihi. Ukweli ama ni urongo? Ni ukweli ama ni urongo? Mheshimiwa, tunataka ukiingia bunge ardhi zetu turegeshewe. Twataka utufungulie ule mradi wa maji ambao ulikuwa umeupitisha na umefanywa. Twakuomba urudi kama deputy president, uje uyafungue yale maji.
Harambee! Harambee! Kwa hakika sina mengi ya kusema. Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio ana yale ya kutuambia, lakini nataka kushukuru serikali yake iliwaletea title deed hapa, na yule jambazi wetu Mombasa aliwaambia hazina faida. Leo mnapata loan zinawasaidia na zinasaidia watu wa Likoni, si ndio? Basi nataka kuambia mimi sina mengi, ni wakati wa makamu wa rais wa kuongea, mumsikize kwa makini kama alivyowatendea wema. Panapoletwa wema panaregeshwa wema. Asanteni, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Hii Mombasa ndiyo itakayopendua masala ya kisiasa ndani ya pwani na ndani ya Kenya. Ndugu yetu Faisal alianzisha, na sisi wana Mombasa na pwani tutamaliza. Katika sentensi hiyo hiyo, wacha nimwalike rafiki yangu shujaa wa Mombasa, mwanaharakati shupavu, mwanahabari mshupavu, mbunge wa.
Harambee! Harambee! Hapa ni Likoni, hapa ni Likoni. Mishi Mboko alisema nyinyi ni matajiri, nyinyi ni wadosi, nyinyi ni wadosi. Mishi Mboko, wakati nilikuwa nataka kufuta waziri wa uchukuzi kazi kwa sababu ya kupeleka bandari Naivasha, alisema watu wa Likoni ni matajiri. Ni kweli au ni uongo? Ni kweli au ni uongo? Gavana wenyu Ali Hassan Joho akapigia wabunge wote wa ODM akasema mkubali Mohamed Ali afute kazi Macharia kwa sababu yeye pia ako na bird 7 na 8, na akasema watu wa Likoni wanamuunga mkono poti iende Naivasha. Ala, ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Jambo la kwanza, tunaanzisha revolution Mombasa. Tunahakikisha ya kwamba hatutakubali akili ndogo itawale akili kubwa tena. Pili, tunataka kumpa naibu wa rais nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumeelewana sisi wote viongozi wa Pwani. Kazi ya kwanza akiingia ni kuregesha bandari yetu kutoka Naivasha mpaka Mombasa. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Harambee! Harambee! Sasa hapa Mombasa ninasikia kuna mtu anajiita Sultan, anajiita Simba na amemaliza watu wa Mombasa. Leo ninampa oda, ninamwambia Simba ni mkali lakini utiwa nini? Simba ni mkali lakini utiwa nini? Safari ya kutochezewa tena imeisha. Waswahili wanasema wajinga ndio, wajinga ndio. Sisi sio wajinga tena. 2013 20 walikuja hapa wakasema, oh, tupatieni, mkitupatia sisi tutafanya Mombasa ikue Dubai. Tukawapatia, wakafanya Mombasa Kariokor. Ni kweli au si kweli? Au si kweli? Au nisiendelee? Endelee au nisiendelee? 2017 wakakuja hapa tena wakasema mkitupatia, na walipokuja hapa walisema tibim tialala, tibim tialala. Wakasema mkitupatia safari hii tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Nyinyi mumeenda Kanaan ama mko Likoni? Ala, hamujaenda bado? Ni baba alienda peke yake akawaacha. Maskini nyinyi jameni, muliachwa. Wakaenda Kanani yao ya Harambee House, wakauza bandari yetu, na sasa wanaamrisha meli zote zitakazotoka Ulaya zitakuwa zinashukishwa kwa hiyo baadhi yao 7 na 8 direct to Nairobi and Naivasha. Madereva wetu wote wamekosa kazi, mama wetu wote wamekosa biashara. Mutakubali waendelee kuangamiza? Mtakubali? Mtakubali? Wangapi wanakataa? Ya tatu, point number 3, point number, Governor Ali Hassan Joho anapanga kuhakikisha ya kwamba Mombasa imepata gavana anayetaka ili aendelee kuiba mali ya wananchi. Ukiletewa Shahbal ujue hiyo ni project. Ukiletewa Shahbal ujue ni nini? Ati ni nini? Yeye alikula Pakistan wakavunja nyumba ya maskini. Hiyo ni project 1. Ukiletewa ule mwingine anaitwa Abdul Samad ujue ni nini? Sijasikia. Ni nini? Sijasikia. Tunataka mwanaume tosha atakayesimama nao, mwanaume atakayelinda maslahi yenyu. Haya, nisikize, nisikize vizuri, nisikize vizuri. Huyu anaitwa Hassan Omar, ni short but tough, ako na mwili ya Maradona, tunamuita political Maradona wa Mombasa. Huyu si ametosha? Huyu si ametosha? Si amesoma? Si amesoma? Huyu hana mambo ya Katerina. Huyu ni msomi.
Kwa hivyo sisi tunaomba mtusaidie na huyu. Mimi nitakuwa nikicheza namba 7 overlapping ya kupiga mabao, alafu pale juu mtupatie William, William, William. Leo nataka tumalize siasa ya ODM kwa sababu imetufanya sisi maskini. Nataka tufanye siasa ya wana Mombasa, sawa? Nataka tuimbe pamoja, sawa? Jana niliimba na watu pale Makadara, leo nataka kuimba na watu wa Likoni. Ni rero si rero, ni rero si rero. Wimbo inaenda hivi: ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, kuna matapeli wengi. Mumeipata? Mumeipata? Tuimbe. ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, kuna matapeli. Ati nini? Ehe! Ehe! Harambee! Harambee! Tukule kiapo ya kupigia William Ruto kura. Mutakula kiapo? Hamutatuenjoy? Mutatupigia kura tunyoroshe Mombasa? Mutatupigia kura kuanzia MCA, Women Rep, MP, Senator, Governor. Tuinue mkono wa kulia na urudie baada yangu, eh? Hii ni kiapo. Sema: mimi Mwanalikoni mzalendo naapa ya kwamba 2022 nitampigia kura William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Harambee! Harambee! Wallahi mimi nawapenda sana. Asanteni.
Haya, sasa nitavuka niende hapo kwa jirani katika kaunti ya Kwale, nilete firstborn Mwanambe wa Hustler Nation, Faisal, Faisal, nilete Faisal Badar.
Haya, asante sana. Harambee! Harambee! UDA, kazi ni kazi. UDA, UDA. Asanteni sana watu wa Likoni. Mimi nataka na nimetoka pale Msambweni, na watu wa Msambweni tuliamua tukatoa ODM pande ya Msambweni na Kwale mzima, na sisi tunajua kuna mabakibaki ya ODM hapa Likoni, lakini sasa tunataka kumaliza ODM hapa Likoni na Pwani kwa jumla. Muko tayari kufanya hivyo? Muko tayari kufanya hivyo? Na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Likoni, yule mzee tuliokuwa tukimpigia kura miaka yote, miaka 10 nyuma alikuwa ni mzee wa miaka 70. Tulimpigia kura nyingi, akarudi akasema ameibiwa. Sasa hivi ako na miaka zaidi ya 80. Je, tukimtilia kura huyu mzee atasema kitu gani? Hawezi hata kuongea. Ni kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Alafu sasa huyu mzee yale madharau na kejeli alotufanyia sisi watu wanyonge, alotufanyia sisi maskini ambao ni wingi hapa Kenya, eti walikaa matajiri kidogo wakasema hawa maskini ukiwatajia pesa, hawa maskini ukiwatajia pesa basi watakupigia kura. Sasa yeye alisema Akipata urais eti atapea kila nyumba shilingi 6,000. Sasa sisi tunataka kumwambia shilingi 6,000 hiyo ni 200 kwa 200 kwa siku. Sasa sisi tunataka kumuuliza huyu mzee afanye pilot program, ajaribu hii 200 kwa nyumba yake, kama wataweza kula breakfast, wakule lunch na wakule supper. Wakitosheka wao na Wakenya wengine watatosheka, lakini sisi tunajua hiyo haiwezekani. Sasa sisi tunasema 2022 twende na sisi tumdhalilishe kwa kumchagua Mheshimiwa Ruto awe rais, alete mabadiliko kwa Wakenya walio wanyonge. Asanteni sana watu wa Likoni na wale vijana ambao hawajachukua kura, tafadhali sasa hivi ni wakati mujisajili ili hili lengo letu la kumpeleka Mheshimiwa Ruto State House likamilike. Wangapi wanasema watampigia kura Mheshimiwa Ruto come 2022? UDA! Sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Asanteni sana watu wa Likoni.
Asante sana watu wa Likoni. Kwa mara ya pili nitajaribu tena na nitafaulu wakati huu kutafuta ugavana wa Mombasa. Safari hii, raundi hii si mchezo. Tutapita nao, tutawafyeka ili tuhakikishe tumeikomboa Mombasa. Kwa haya mambo miaka 10 hakukuwa na mambo mengine yoyote isipokuwa mambo ya Katirina na mambo ya Alikiba. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tutakomesha mambo haya, tutakomesha chungwa, tutaanza vuguvugu la hasla ambalo linasema ni bottom up, ili kila Mkenya apate fursa sawa sawa. Huu ndio ule msimu wa siasa ambao Bob Marley asema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Kwa hivyo, wacha niwaambie kwa nini we are not fooling anybody. 1963 tulipata uhuru wetu kama Wakenya. Sisi Hustler Nation ndio maumau wa kiuchumi. Sisi tunajaribu na kuwezwa Mwenyezi Mungu na mauwezo wa mahasla. Mwaka unaokuja tutaleta mapinduzi ya kiuchumi, an economic revolution ambayo italeta mama mboga, boda boda na Wakenya walioko chini waje juu, ili kila Mkenya awe sawasawa na mwenzake. Huu ndio mwaka tutakomesha madharau, tutakomesha ubepari, tutakomesha ufisadi, tutakomesha uwizi, tutakomesha imla, ili tulete wale watekelezaji kazi. Mimi Mohamed Ali na wengine tunawapa ahadi yetu kama vijana wenu wa Pwani, we will never let you down. Sisi tunaishi round 2 ya maisha. Kwa miaka yote mimi nimekuwa wale wanaharakati, nilijiona najiona na mzee. Sasa mimi niko 45. It is the second and final half of my life and the life of many others. Na sisi hatuwezi kuacha watoto wetu na vizazi vyetu katika ile ile dhulma ambayo tumewapata. We must leave them in a better place. Na sisi tunaomba uwezo wenu so that we can leave our people in a better place. Tunataka kuwaacha watu wetu katika maisha mazuri. Tunataka kukomesha madharau. Tunataka kuhakikisha mpwani kama Mkenya yoyote ameheshimiwa. Mimi nasikia ati sisi tunapigana na ODM. ODM wanasema chungwa moja. Mzee mmoja aniuliza, hilo chungwa halishi tu chungwa moja kila siku? Chungwa bovu kula mwenyewe. Tulienda na chungwa katika miaka 15 ya ODM ndani ya Mombasa na Pwani, ndio tumeona ule uzoretaji mbaya kabisa, uongozi mbaya. Sisi hapa wa Pwani ni kwa ajili Ya imla ya Raila na kupawa mapeni ili kuhifadhi mabepari na wafisadi, ndio watu kama kina Joho wakapata nafasi ya kuupora Mombasa. Sisi tumekuwa na viongozi wakubwa wakubwa, Ronald Ngala, tumekuwa na viongozi kama kina Mwidau, tumekuwa na viongozi kama vile kina Jembe Mwakalu, tumekuwa na viongozi waliobobea, lakini kwa ajili ya ODM we have witnessed one of the worst times katika uongozi wa kisiasa ndani ya Mombasa. Na sisi tunaomba kwamba tutashirikiana ili kuikomboa Mombasa. Wacha niwaelezee kidogo bottom up ya Mombasa itakuwa nini. Mimi natafuta ushirika na William Ruto. Nina hakika William Ruto being hustler chief, karani wa mahasla, anaelewa mambo ya mahasla ndani ya Kenya nzima, na hili vuguvugu linataka kufocus na watu wadogo. Katika nikiwa governor, katika mwaka wa kwanza insha Allah tutakaa na bunge la county tuhakikishe tumepitisha miswada ambayo yataondoa kodi katika bei za, katika masala ya chakula, ili chakula kiende chini na kila hasla aweze kula. Tutahifadhi, tutahakikisha soko zetu tumezilinda, tumehakikisha soko zetu tutazilinda ili pale iliwe ndio shamba letu na watu wetu wapate chakula. Tutaingilia mambo ya housing ili tuhakikishe kuna nyumba za kutosha. Tukiwa na nyumba za kutosha, bei za nyumba zitakwenda chini, na katika ujenzi wa nyumba vijana watapata ajira. Na kumaliza, hatuwezi pindua Mombasa bila kupindua taifa la Kenya. Ndio hapo juzi niliona watu wanajiita Mount Kenya Foundation. Mount Kenya Foundation inasema ati inafanya interview. Wamemwita Raila Odinga, wamemwita Musalia Mudavadi, wamemwita Kalonzo Musyoka, wamemwita sijui Gideon Moi, wamemwita Wetangula na wameita vifaranga wengine wa kisiasa hapo. Wanawapanga kupambana na William Ruto. Eti watu kidogo wa Mount Kenya ambao wameiba rasilimali yetu wanataka kutupangia nani atakuwa president. Mimi nakwambia kitu kimoja, nyinyi ndio mnapanga dhidi ya maskini. Hakuna mahali maskini wamekutana kupanga dhidi ya matajiri. Na mimi nawaambia, do not test the will of the poor people. Watu maskini hawana shida, watu wa maskini wanatafuta maisha yao. Kwa hivyo wao kujaribu kutupangia sisi kama mahasla tumeminterview William Ruto, tumempitisha William Ruto, na inshallah mwaka ujao tutampitisha Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ati rais sasa, siasa tunayokwenda ni mgongano ya fikra mbili, model ya kiuchumi ya bottom up na bottom ya kiuchumi ya handout ya Raila Odinga. Sasa nyinyi mwataka bottom up. Yote Raila alikuja hapa anatafuta kura zetu kutulinda dhidi ya Uhuru Kenyatta na ufisadi. Leo Raila anatafuta kura zetu kumlinda Uhuru Kenyatta na ufisadi wake, na sisi tumemwambia Raila vile anapenda kusema ng'o. Tumemwambia Raila nini? Tumemwambia Raila nini? Tumemwambia Raila nini? Na Raila akiwaambia nipe mji katika kitendawili, mpeni mji Bondo, mpe mji, mpe mji, aende apumzike, tutamheshimu. Wakati tunaunda lile baraza la wazee waliobobea, tutamwita aje kuwa paramount chief so that he can see how our country is managed and how Coast will prosper. Kwa hayo mengi, Nawashukuru sana, na waomba munichague kama gavana. Na sasa nataka kumwalika.
Tuimbe pamoja. Hatutaki kumpigia Ruto sehemu ya kiongozi hodari. Penda maendeleo ya mwananchi. Asla! Hatutaki kumpigia Ruto kiongozi hodari. Penda maendeleo ya mwananchi. Sisi masla anatupenda. Ruka ruka. Sisi masla atuka mkono. Sisi masla. Asante.
Asante sana.
Haya basi, Likoni hamjambo? Likoni assalamu alaikum. Likoni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, kwa nione kwa mikono. Likoni, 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 Likoni. Basi nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Kwanza ndugu zangu watu wa Likoni, mimi nimefurahi sana kufika Likoni siku ya leo. Nimekuja Likoni hii mara nyingi. Nilikuja hapa Caltex nikafanya harambee ya watoto wenu waende wakasomea udaktari. Nimekuja Likoni nikapanga mambo milioni 600 ya mambo ya maji ya watu wa Likoni. Nimekuja hapa Likoni na mbunge wenu wa zamani tukapanga mambo ya stima ya watu wa Likoni. Nimekuja hapa Likoni wakati tulikuwa tunaongea mambo ya Waitiki, ndio kila mtu katika Likoni hii apate hati miliki, hata zile zimesalia. Mimi nataka niwahakikishie, hiyo ni ahadi yetu ya kwamba kila mtu Likoni ambaye alikuwa anaishi kwa shamba hiyo atapatiwa hati miliki yake, ndio sote tuweze kutembea pamoja, kila mtu akiwa na hati miliki yake. Watu wa Likoni tunaelewana? Niliwaahidi ya kwamba tutawajengea Technical Training College ya pili hapa Mombasa na tutajenga hapa Likoni. Hiyo Technical Training College tumeweka shilingi milioni 100, saa hizi inaendelea kujengwa, na waahidi ya kwamba kabla ya mwaka ujao tutakuwa na Technical Training College. Watoto wa hapa Likoni wataenda kusoma ufundi na teknolojia, na tayari tumeweka pesa ya basari ya watoto wenu kwenda kusomea ufundi na teknolojia TTI ya hawa watu wa Likoni. Likoni tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi si mtu ya kitendawili, mtanisamehe. Mimi ni mtu wa kazi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Na leo nimefika hapa ili tukubaliane. Sawa sawa Likoni? Leo nimefika hapa ili tukubaliane. Mambo haya mengi tumeyajenga. Hata barabara ya kuunganisha Likoni na Mombasa kutoka hapa Kibundani teremuke mpaka kupitia Dongo Kundu iende mpaka Mwache kupitia hapa Mteza hapa chini
Hiyo barabara tutajenga, tutajenga pia daraja ndio muweze kuvuka ng'ambo ile kwa njia ya urahisi. Hiyo pahali tumeweka pesa ya serikali bilioni 20 tayari ya kujenga hiyo barabara yenu. Watu wa Likoni tunaelewana? Tuko pamoja? Hapa juu sasa tumeweka tena pesa bilioni 1 ya kujenga chuo ya mambo ya port na marine logistics, tuhakikisha kwamba vijana wa sehemu hii ya pwani wanapata ujuzi kwa mambo ya port na kwa mambo ya marine technology na logistics, ndio tuweze kupanua port ya Mombasa na port ya Lamu, tuweze kuhakikisha kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda mbele. Tuko pamoja watu wa Likoni? Tuko pamoja? Haya mambo yote tumepanga, mengine tumeyatekeleza, lakini mimi nasimama hapa Likoni na nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana ndugu zangu? Mbali na kazi hizi zote tumefanya, ya maji, ya barabara, ya TTI, ya hizo zingine za kanisa, lakini bado tuko na changamoto kubwa katika taifa letu la Kenya. Na changamoto hiyo kubwa ni vijana wa taifa letu la Kenya wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira, kazi hakuna. Hiyo ni changamoto kubwa sana, na tulikuwa tumeweka mipango kwa mambo ya Big Four. Tukasema tuweke mambo ya housing, universal health coverage, mambo ya kilimo, mambo ya manufacturing, ndio hawa vijana wapate ajira. Lakini wengine wakakuja wakatuambia ati hiyo sio kazi ya priority. Wakatuambia tubadilishe katiba kwanza. Wakatuletea mambo ya BBI, wakaongeza juu yake mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, ati vijana wa Kenya wangojee. Nyinyi mnakubali hiyo story? Mnakubali hiyo mpango? Mimi nawaambia wale tunashindana na wao, my friends, tafadhali tuwe ni watu wa huruma na heshima. Kabla hatujabadilisha katiba, ati mupate mamlaka zaidi, ati mukawane mambo ya vyeo zaidi, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ndio watoto wetu hawa wapate nafasi ya ajira, wajisimamie. Vijana wa Likoni muko? Vijana wa Likoni muko? Sisikii sauti ya vijana wa Likoni, muko? Sikizeni vijana wa Likoni, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Sisi tunasema wacha mambo ya kubadilisha katiba, ati mamlaka viongozi wajiongezee, ati tuongeze vyeo ya viongozi. Wacheni hiyo kwanza, ngojeni tubadilishe uchumi, hawa vijana tuwapangie ajira. Ngojeni tubadilishe uchumi, ndio hawa kina mama na wazee, mama mboga, wale wa biashara ndogo ndogo, wa micro na small na medium enterprises, tuwapangie vile watapata pesa ya kuinua biashara zao kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi wadogo wanaumizwa na jua, wanapigwa na mvua, wanahangaishwa na askari, Shylock wamewahangaisha, na vile vile Fuliza imewapeleka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi, na ndio mimi nataka niseme, niwaambie hawa viongozi, jameni, kabla hamjaongea mambo ya prime minister na wabunge, ngoja kwanza tuongee mambo ya mama mboga na Fuliza ambayo imewahangaisha. Wananchi wengi, wafanyabiashara wadogo wadogo, hawana mahali ya kukopa pesa.
Yule Shylock analipisha 10% per day. Yule Fuliza analipisha 6% per day. Hakuna biashara inaweza kufanyika kama unalipa riba ya 3000% per year. Haiwezekani. Hata kama unauza dawa ya kulevya haiwezekani. So tunasema hivi, nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Mombasa? Tunasema kabla hatujaendesha biashara ingine yoyote, hii serikali siyo serikali ya viongozi. Tunataka kupindua maneno, tuanze na mambo ya wananchi kabla hatujasema mambo ya viongozi. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana? Nataka nijue kutoka kwa watu wa Likoni, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mikono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, hawa wadosi watupatie break. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Watoto wetu wanahangaika, wako na certificate, wako na madiploma, wako na madigrii, lakini wameingia kwa uhalifu. Wengine wanahangaika na madawa, sio makosa yao, hawana ajira. Sijui kama tunaelewana my friends. Ndio mnaona hawa watu wakati walilete mambo ya BBI, mimi niliwakataza. Niliwaambia waacheni mambo ya kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, watoto wetu wanahangaika. Sijui kama tunakubaliana watu wa Likoni, tuko pamoja? Nikawaambia waacheni rege na BBI, watu wanaumia, watu wamewekwa kwa CRB, wengine Fuliza wanawahangaisha, watu hawana njia ya kufanya biashara, biashara ya Wakenya wengi inaenda chini. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nikawaambia ngojeni kwanza tusaidie wakulima, tuwapatie mbegu na mbolea, tuwainue wazalishe chakula zaidi, ili chakula ipatikane kwa bei nafuu, ili mkulima awe na pesa na pia consumer hapa mjini aweze kupata chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana watu wa Likoni? Watu wengi wanalala njaa my friend, watu wengi wanalala njaa. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio kila mtu aweze kujimudu, ajisimamie, apate chakula kwa bei nafuu, ndio tuweze kutembea pamoja kama Wakenya. Mimi nimekuja hapa Likoni kuwauliza maswali matatu. Sawa sawa. Swali ya kwanza, mimi nawauliza wa Likoni, wanasema hawa wanataka kutugawanya. Walivunja chama ya Jubilee, wakavunja NASA, ati turudi kwa vyama ya kikabila. Sisi tunawaambia hawa mahasla wote wa Kenya hawana kabila, hawana dini, hawana rangi. Hawa mahasla ni wamoja, na tunasema sote tutaungana, sio kwa Jubilee ama ODM ama NASA, tunaungana kwa UDA. Mahali ya kazi ni kazi. Watu wa Likoni, nimekuja kuwauliza, mko tayari tuungane sisi zote ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Hebu wale wanasema tuungane nione kwa mikono. Wale wanasema tuungane. Tunaungana kwa chama ya UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi, UDA. Swali la pili, mimi nawauliza watu wa Mombasa na Likoni. Mimi nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tunakubaliana tunabadilisha uchumi ndio watoto wetu wapate kazi kwanza, ndio wafanyabiashara wetu watoke kwa CRB na Fuliza, tuwapatie pesa ya kufanya biashara, ndio tumsaidie mkulima azalishe chakula, tupunguze gharama ya maisha kwa kila mtu kupata chakula kwa bei nafuu. Tunakubaliana? Hiyo ndio agenda ya bottom up.
Tuanze na watoto wetu walio chini wapate kazi, wale wakulima wa chini wapate pesa ya serikali wazalishe chakula zaidi, wale wafanye biashara wote wa chini tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa Shylock, wawe na pesa ya kuinua biashara yao. Tunakubaliana ni bottom up ama mnasema trickle down ya handouts? Ni bottom up ama ni trickle down? Ni bottom up ama ni handouts? Watu wa bottom up nione, tuanze na watoto wetu, watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Mimi nawaambia watu wa Mombasa, sisi tulijenga reli ya SGR, lakini hatukujenga reli ili kuwaweka umaskini watu wa Mombasa. Tulijenga reli ili kupanua operations ya port, ndio nafasi zipatikane nyingi maradufu hapa Mombasa. Lakini wakora na matapeli walienda wakatumia hiyo SGR ili kumasikinisha watu wa Mombasa. Mimi nawahakikishia mwaka ujao tutasahihisha na hawa wakora tutawaondoa na tutarudisha biashara ya watu wa Mombasa hapa Mombasa, kwa sababu ni haki yao. Tunaelewana watu wa Mombasa? Tunaelewana? Tulisema tunajenga SGR ili tulete mali kutoka kule Interland, kutoka Sudan na Uganda na sehemu zile zingine, tuweke ile Dongo Kundu hapa tuweze kujenga special economic zone ya processing ya mambo yetu yote kwa ile pila yetu ya manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana zaidi wanaajiriwa hapa Mombasa. Lakini wakora walitumia hiyo opportunity wakabadilisha mambo, lakini tunawaambia chuma chao kimotoni. Mwaka ujao, miezi 9 ijayo, mambo tutaipindua na Mombasa hii itarudi kwa biashara. Kina mama watafanya biashara walikuwa wanafanya, na vijana watakuwa na kazi walikuwa nayo. Tunakubaliana watu wa Mombasa? Likoni tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa, nasimama hapa mbele yenu. Nyinyi watu wa Likoni mnajua mimi hapa nilifanya campaign ya Raila Odinga 2007 katika ODM, nikamsukuma Raila Odinga mpaka akakuwa Prime Minister wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua mimi nilifanya campaign ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Safari hii nimesema sifanyi ya Raila, sifanyi ya Uhuru, nafanya ya mama mboga, nafanya ya bodaboda, nafanya na huyu ambaye hana kazi, mpaka wao pia wapate haki yao katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kuna makosa nikifanya hii ya hawa vijana ambao hawana kazi? Iko makosa? Nikifanya ya mama mboga iko makosa? Nikifanya ya huyu mfanyabiashara ameingia kwa CRB atoke, iko makosa? Lakini mnajua hawa wadosi wamenipangia, lakini hata ingawaje wamenipangia, wanakusanyana sijui wadosi 7 8 ati wanapangia hasla. Na mimi nataka niwaambie watu wa Likoni, na mimi nimewapangia mbaya sana. Ala ala, Tuko pamoja. Yaani sasa hata nyinyi mkipima, hawa watu wanaweza kunishinda kweli hata mkipima? Yule babu wa kitendawili na mheshimu, lakini miaka imepita bwana. Huyu mwingine wa katikati watermelon hata hajielewi hii. Na hao wengine wa Cerelac hata hawajui nini inafanyika Kenya.
Sasa hawa jamaa ndio tutashindana na wao. Hii jeshi yote hii ya mahasla watawezana na wao wale? Watatuweza? Watatuweza? Hebu nione jeshi ya mahasla ya Likoni, nione kwa mkono, nione kwa mkono. So mimi nawaambia hawa jamaa wajipange, ama namna gani? Kufikia sasa hawajui candidate wao ni nani. Kufikia sasa hawana sera. Kufikia sasa ni wana criticize tu ile bottom up, hawana chao. Kufikia sasa hawana chama. Kufikia sasa hawana mpango. Wale ni watu wa kushindana na sisi kweli? Wao na wao wa kushindana na movement hii yenye iko unstoppable. Tuko pamoja? Nasikizeni my friends, wacha niwaulize. Mtawasikia tu watakuja huku. Watakuja kuambia, oh, unajua ule William Ruto ni mkora, sijui William Ruto ni mwizi. Mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilifanya kampeni ya Raila, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Siku ile mimi nafanya kampeni ya Uhuru, si walikuwa wanasema mimi ni shujaa, mtu mzuri sana? Saa hii nimesema nisaidie hawa wanyonge, wanaanza kuniita majina ati mwizi, sijui mkora. Hawa watu wawache mchezo bwana, wakwende, wakwende, wapotee. Ama ni aje? Kwani saa ile nawafanyia wadosi, mimi ni mtu mzuri. Saa ile nimesema nifanyie hawa wadogo, wanasema mimi ni mtu mbaya. Si hawa watu ni matapeli? Wakwende kabisa, bure. So nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Likoni, tuungane, tusikubali kugawanywa kwa makabila. Asikuambie mtu wewe ni Mjaluo, ati wewe ni Mkikuyu, ati wewe ni Mkamba. Hapana, sisi wote ni ndugu moja kama mahasla, watu wa taifa moja, na ni katika umoja wetu ndio tutaweza kukabiliana na changamoto za watoto wetu wasio na kazi wapate kazi. Ni katika umoja wetu tunaweza kuhakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wa chini wako na pesa ya kufanya biashara yao, wasisumbuliwe na mashailok na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiingizwe kwa CRB waweze kuendesha biashara yao. Ni kwa umoja tunaweza kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya vyakula, kila mtu aweze kupata chakula kwa bei nafuu. Ni kwa umoja ndio tunaweza kupeleka taifa letu mbele. Mimi nawasihi kwa unyenyekevu, msikubali kugawanywa kikabila, msikubali chuki, msikubali migawanyiko. Tuungane ndio tutapata jawabu ya kupeleka taifa letu mbele. Watu wa Likoni, mnakubali tutaungana jameni? Likoni tutaungana? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana. Mimi wakati nilizungumza na Omar Hassan ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu, nikaongea na huyu jamaa anaitwa Hamisi nikasema ya kwamba mimi nakuja hapa Likoni, na nikifika hapa Likoni najua kuna mahasla wa Likoni. Ni kweli si kweli? Nikawaambia wapange at least kina mama 400 wa wale wa chini hapa, lakini naambiwa na huyu bwana ya kwamba alijaribu kuandika 400 wakazidi. Sasa naambiwa ya kwamba wamefika karibu 1,000. Kwa sababu wamefika 1,000, mimi nitatoa shilingi milioni 2 wapatiwe hawa wafanye biashara yao, wainue biashara yao. Tunaelewana? Na nataka munisikize kwa makini. Hiyo milioni 2 ni pesa kidogo, sawa sawa. Mwaka ujao, nataka munisikize, mwaka ujao haitakuwa milioni 2. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120, Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali milioni 120 ingine ya kupatia hawa wafanyabiashara wainue biashara yao, wasiingie kwa wasisumbuliwe na Fuliza, wasisumbuliwe na mashailo, biashara ya kila mtu, ndio tufukuze umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nataka nirudie, nataka nirudie, nataka nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa ya CDF ambayo inatumika kujenga shule, ambayo mnatumia kulipa basari, mwaka ujao tunaweka pesa ingine milioni 120 kwa fund ya mahasla ili kupatia mama mboga, bodaboda, wafanyabiashara wale wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao bila ya kusumbuliwa na mashailok na bila ya kuweka kwa CRB na watu wa Fuliza. Nyinyi mmenielewa? Tuko pamoja? Nasikizeni watu wa Likoni. Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Naelewa ile kitu mimi ninasema, na ile mimi ninasema tutatimiza mwaka ujao. Tuko pamoja?